CHUMA HUNOA CHUMA, na vilevile tunakuhusisha kwamba ukaweze kuwa baraka kwenye kituo hiki katika hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha money chapa. Yani ndio hali ilivyo katika ambapo unatumia mbinu hiyo, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Sasa tumemla ng'ombe mzima, salia tu hapa mkia, na mkia hapo ndio kuna utamu wake sasa, ambapo hivi leo basi nakuwa kifamilia familia tu hivi, ambapo maeneo makubwa yanayoleta migogoro kwenye ndoa kuhusu masuala ya pesa. Ya wakati ambapo nimezungumzia ndio kwanza ukinipata vizuri kwenye bao utahangaika kwenye chuma. Sasa niipo tu hapo hapo tu kwa sababu ya kuweza kuzamia maeneo makubwa yanayoleta migogoro kwenye ndoa kwa sababu ya pesa. Money, rabiniki, chepkondo, ebia, mangana shigana, ayaya, zisendi, maeneo makubwa yanayoleta migogoro kwenye maeneo ya pesa, yani pesa, pesa, ndoa, ndoa, ndoa. Ndoa inapitia hali hiyo ambao unapata kuna mengi tu namna hiyo, unasema bana vifaranga. Ukiingia huko maeneo ya Burundi, Rwanda, DRC unasikia vifaranga, majina yapo bana, wakina watu wa Francophone, vifaranga, yani vifaranga nini pesa, bia, bia. Usifikirie Mkikuyu akikwambia bia ni bia, mangana shigana, sio maneno mangapi, ni pesa, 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 pesa. Rabinigi, Chepkondo, majina ni mengi tu. Tofauti ya vipaumbele, tofauti ya vipaumbele, tofauti ya mitazamo ya pesa. Kitu cha pili hicho. Kitu cha tatu unapokea kwamba watoto wa nje. Mtu ana watoto wa nje, sasa ukulu anamvuruta sana. Yaani wale watoto wa nje, na yule anasema usiponipatia pesa mimi nitakuanika, nitasema, nitasema, unajua, nitasema, nitakuweka. Mtu anaogopa kwa sababu ya hiyo, anajukumika kufa kupona. Yani wewe mtoto bwana, mchana peupe aingie kwa boma. Nini? Ya hata mimi huwa nasema kwamba mtu akioja lete huyo mtoto mapema tumuone namna hiyo mapema aingie kwa boma. Sio mambo ya kusema unajua nitakuanika, nitakuanika, nitakuanika. Unaanika nani? Wewe lete mapema, weka kwa mitandao, katambe katambe nini? Kwani iko nini? Yaani wafikia hapo hivi asema sasa watu wanaishi na uoga fulani, hii kitu ilikuwa ni siri. Sasa italipuka, itaharibu mambo, wewe lete mapema. Yaani wewe andika, weka kwa mtandao, sema ni wa fulani huyu. Wacha kuficha ficha kama unaficha banki. Ya? Wanika vitu wazi. Yaani sasa mtu anaumia kichwa bwana. Matumizi ya kificho, unapata kwamba vitu vinatendeka kificho ficho, unapata vitu vinatendeka katika matumizi ya mikopo ya kificho. Unapata mtu anakopa huko hawezi sema, alafu kikimramba ndiye anataka kuanika wazi, unajua niko na deni, niko na deni na ile kampuni na ile bank, niko na deni. Sasa uko na deni wakati ambapo uko na deni, unajua niko na, yeah. Unajua kile kikoba cha nani hapo tena. Kushuka kwa kipato. Wakati mwingine unaweza pata kipato kinashuka. Kuna watu ambao walipunguziwa mishahara. Mimi kuna kipindi nimepunguziwa mshahara na maisha huwa hayapungui. Yaani ukafika kwamba umepunguziwa mshahara, huwezi sema sasa ukiingia kwa supermarket hata vitu vimepungua, hapana. Sasa vitu kama hivi vinasababisha mambo, na usipokuwa na mwenza wako ambaye atakuelewa unaweza pitia shida kubwa sana, kwa sababu anakuwa sasa ndio mwiba mwingine, a thorn kwa flesh yako. Alafu kuna vitu vingine ambavyo vinajulikana kama majukumu ya kwa wazazi. Kuna majukumu ambayo yapo na majukumu huwa ya semi tunaenda transfer. Majukumu yako tu lazima watu wanakabiliana nayo, yanakuja huwa yapati miti, yanapata wanadamu. Ndio maana nilizungumza jana, iwapo hujaingia kwenye storms, you are either entering the storms, you are in storms, or you are coming out of storms. Hakuna mtu anasema but mimi mambo yangu iko tu vizuri. Everybody is a candidate of storms. You are either entering a storm, you are in storms, or you are coming out of storms. So it depends. Na storms ziko katika kila aina tofauti.
Na vilevile kuna yule anasema kwamba ni uwekezaji kwenye biashara, kampuni na wazo. Wakati wote mtu anaangalia anawekeza kwenye biashara, kwenye kampuni ama kwenye wazo. Na vilevile kuna kitu ambacho kinaitwa ugonjwa. Ugonjwa huwa haupigi hodi. Hakuna ambaye anasema bwana ugonjwa sasa mimi niko tayari kuja kuja kuja. Hapana, huwa unabisha hodi pasipokuwa na hata haubishi na kukaa na kusubiria waambie karibu karibu, unaingia tu basi. Ya. Kwa siku ya leo wacha nikazungumzie swala hili ambalo ni watoto wa nje. Wacha hapo nizamie hapo kwa sababu haya kuwa na kwamba huu ni mzigo watu wengi huwa wanajitafutia. Na wengi wamepoteza kazi zao kwa sababu mtu amemtishia hadi kwa maeneo ya kazi, na kuna makampuni mengine yakisikia vile yanakathibitisha kwamba huyu ni mtoto wako, basi yatakukata mshahara tena mkubwa tu ukielekea kwenye mahitaji ya ule mwanamke na mtoto wako, kwa sababu yeye kisheria wanaweza kunasa tu kwa tabia zako mwenyewe. Kama mmoja wa wanandoa aliwahi kupata mtoto kabla hamjaingia kwenye ndoa au alipata wakati mkiwa kwenye ndoa, kuwa inaleta changamoto kubwa sana pia. Mara zote kutakuwa na uhitaji wa kuhudumia watoto hao ambao sio sehemu ya moja kwa moja ya familia, ila kwa sababu ya uhusiano wa kidamu utakuwa una wajibu wa kuwahudumia hao watoto ambao umepata watoto nje ya ndoa. Familia nyingi ambazo mmoja wapo aidha alificha kuhusiana na watoto ambao waliwahi kuwapata kabla hawajaoana, akasema kwamba ni huyo that's my younger brother or maybe that one is my younger sister, na ni mtoto wake kabisa. Najua wazazi wanaweza fika mahali wakasema hapana, wewe enda kaa na mama yako mjini, enda kaa na baba yako mjini. Sasa akifika pale, hata ukimtrain kwamba wewe unaniita baba ndugu yako mkubwa ama unaniita dada yako mkubwa, hakuna kitu ambacho huwa kinafichika siku zote, kinakuja tu kufichuka, na hapo ndio utajua hujui. Au uliwapata wakiwa ndani ya ndoa. Huwa familia kama hizi zinapitia katika changamoto kubwa sana za hatua za mapato na kifedha, kwa sababu ya yale ambayo yanajitokeza kwa sababu ya majukumu. Sasa inabidi mtu anajigawa mara mbili na wewe na hali ambayo dunia iko ndani. Iwapo hauna maeneo mengi ya kuweza kuingiza pesa, si unajiingiza kwenye hatari kubwa. Hili ni eneo ambalo lazima liwekwe wazi na kujadiliwa kwa meza, sio hata kwenye maeneo ya siri siri, kwa meza, kwa mapana, ili kuleta amani ndani, kwa sababu iwapo mwenzako atakuja gundua kwamba una mtoto wa nje, una watoto wa nje, una familia ambayo ni pembeni au kuweka wazi, itakuwa ni kipembe. Inabidi unaweka tu wazi kwamba mimi nina familia nyingine, na hiyo familia singependa ikae nje, ningependa iweze kuwa sehemu yangu. Watu wanajua waziwazi kwamba kuko hivi, na sio, unajua kuna watu wengine hadi wanafariki dunia, ndio unasikia pale hivi watu wanapelekwa kotini kusimamisha shughuli kwa sababu ya hiki tu ambacho wewe ungekiweka wazi. Unakuwa coward. Acha kuwa coward, weka tu wasema kwamba iwapo unajua vizuri kwamba weka wazi ambapo inajulikana na inapendeza, kwa sababu mtu atakutishia kila siku kushoto kulia kwa vitu ambavyo haviko. Jamaa ananiambia hapo, unapiga kwenyewe kweli. Napata mtu anaingia pale anaanza kupelekeshwa kwa vitu ambavyo havipo, alafu unakubali kupelekeshwa. Sasa bana, we wapi? Lete hapa kwa meza, waambie wakuje, hata wamechelewa. Ya, waambie wakuje, ningependa wakuwe hapa karibu sana, tupige hii safari pamoja. Ya, sawa. Pelekesha mtu, la mtu ananyamaza, anajikunja kama kondoo anayesubiri kuchinjwa, wakati ambapo unajua hakuna. Waambie wakuje mapema, hata wamechelewa kama wako. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune.